Sasa ikatokea leo pap mtandao umezimwa, yani intaneti hakuna. Wewe kama mtumiaji wa simu itakuweka mahala gani?
Yeah. Of course itaniweka katika hali ngumu kwa sababu mostly market kama market sometime ina depend na internet ili watu wakujue, wajue location na vitu kama hivyo. Kwa tutajitahidi lakini hizo ni imagination tu. Kwa sababu
Ya ndo tuondoke kwenye biashara, tuje tu katika hali ya kawaida ya binadamu hivi sasa kwenye matumizi ya simu. Mara pa tunaamka asubuhi, network haipo. Wewe kama mdada wa kisasa utakuwa kwenye hali gani?
Kwa sasa hivi na kwa kweli na hivi teknolojia ipo mikononi itakuwa kidogo hard. Itakuwa ni ngumu.
Kwa nini? Yaani ugumu utakuja kwa nini?
Utakuja kwa sababu unajua mazoea, tushazoea masuala ya internet na simu hivyo. Kwa hiyo ukija kutokea hali kama hii ya kusema kwamba no phone, no computer at all. Yani itakuwa a bit problem. Itakuwa rahisi kuadapt lakini sio kivile. Kama unajua mazoea yana tabu. Kwa hiyo kuna muda inaweza, japo itachukua muda mrefu kuzoea.
Hivi ni kitu gani ambacho unakifanya mara tu baada ya kuamka asubuhi kwenye simu yako, hasa kwa kutumia mtandao?
Oh, of course unapoamka unaweza ukaingia kwenye internet kuangalia progress ya biashara zako, kuangalia input zinazoingia katika simu yako. Umeona, kwa sababu malipo mengine yanaweza kuwa yanafanyika kwa kupitia simu, kupitia benki, na sasa hivi ni internet tunafanya. Kwa hiyo unaweza kufanya internet banking, kuna sales ambazo zinafanyika online. Kwa hiyo it's almost inabeba kwa kiasi chake.
Ushawahi kufikiria kwa nini simu imekuwa ni moja ya kifaa ambacho kinachochea kwa kiasi fulani kuvunjika kwa maadili?
Yeah, of course inachochea kwa kiasi kikubwa sana niseme. Kwa sababu kwa generation ya sasa matumizi ya simu kuna wanaotumia in positive way, kuna wanaotumia in negative way. Sasa inategemea huyo mtu anatumia hiyo simu kwa matumizi gani. Lakini kwa mimi upande wangu ninavyoona simu ina advantage, vile vile ina disadvantage kwa upande mwingine.
Disadvantage ni zipi?
Disadvantage ni zile ni kwamba kuna baadhi ya watu wanatumia simu tofauti. Watu wanatumia simu kwa ajili ya labda anakuta anacheza tu magame ambayo hayamuingizii kitu chochote. Vile vile anaweza kutumia wanafunzi, anakosa muda wa kusoma lakini yupo kwenye simu. Umeona? Vitu mbalimbali vinaendelea kwenye simu, kuna vizuri na vibaya ambavyo vinaweza akaviadapt mwanafunzi au hata mtu mwingine akaviadapt vikampelekea kwenda kwenye maadili mengine.
Okay. Kwa mwaka huu unavyoenda kutamatika, ni tukio gani ambalo umeliona mtandaoni ambalo likakufedhehesha na ukatamani kwamba ni bora hizi issue za kimtandao zisingekuwepo kwa hiki ninachokiona?
So kwenye mtandao tunaona mambo mengi. Tunaona mambo mengi sana. Sasa siwezi nikachagua nikasema ni lipi, japo unakutana na mambo mengi mtandaoni. Yeah.
Lakini kuna hiki ambacho unasema unajua hata vikitokea vitu sita vibaya, lakini katika hivyo sita kuna kimoja ambacho ni kibaya zaidi. Yes, wewe unapopewa option ya vitu viwili, hata kama vyote ni muhimu kwako, lazima kuna kimoja ambacho ni muhimu zaidi. Si unaelewa? Ndio maana ya swali langu hilo.
Okay.
Ni kipi hasa ambacho unaona kabisa kwamba da hiki hapa sei issue bana kwangu sikutamani hata ingetokea. Ni issue gani?
Kwa upande wangu niseme tu kuna hizi misusing za mtandao. Watu wada kwa mfano unakuta wamekwazana, basi mtu badala ya unfollow personal anaweka public, yani kwamba ugomvi uwe public. Umeona? Anaposti, anamtupia vitu vichafu. Ni swala ambalo mtu angemfuata personal angeongea na yakaisha. Kwa hiyo sometime inakuwa ni conflict kubwa.
Nini ushauri wako kwa watumiaji wa mtandao za kijamii?
Ushauri wangu ni kwamba tuwe wabunifu. Mitandao hii ni mizuri, ila sisi wenyewe tunavyoitumia, tunaitumia tofauti. Kwa hiyo mitandao ya kijamii tuitumie vizuri. Mitandao ya kijamii ina advantage nyingi sana. Ina push market, inaweka awareness, public issues ambazo zinaweza zikaleta advantage kubwa. Kwa hiyo unavyozitumia vizuri pia zitakuletea mambo mazuri zaidi. Vile vile ukitumia vibaya vitaleta athari kubwa zaidi. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwamba tutumie mitandao. Mitandao imeturahisishia mambo tofauti na physical issues tulizokuwa tukizifanya. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tukatumia kwa positive issues for more development.
Okay, sawa. Asante.
Haya.
Ni kitu kweli ambacho kinani najisikia vibaya kwa maana sisi vijana tumeshazoea tukiamka tu unashika simu. Unavyoshika simu unaanza kuangalia mtandaoni mambo ya kidunia, yani mambo ya dunia jinsi yalivyo. Kwa hiyo unaweza ukajisikia nakuta mimi najisikia vibaya
Kitu fulani. Wewe ni kitu gani ambacho unakifanya sana kwenye mtandao?
kwenye mtandao.
Mm.
Moja kwa moja mtandao mimi sio kwamba naenda kufanya kuangalia mambo mabaya au picha mbaya, hapana. Naangalia mambo ambayo ni mazuri. Naangalia je, dunia sasa hivi imefikia wapi, inafanya mambo gani sasa hivi.
Naitumia kwa namna mbalimbali. Kwanza huwa naitumia kwa kuposti au kushare vitu ambavyo unavifanya. Mfano ukiingia kwenye akaunti yangu ya Facebook na Instagram utakuta nimeweka pale kazi. No, nani WhatsApp huwa mimi naitumia labda kuulizia bei za bidhaa kama labda material ninayotumia kwa Dar es Salaam na sehemu nyingine, na pia natumia kuwasiliana na watu wengine. Mtu anaweza akakuuliza, bwana, nione picha fulani, labda kama ulishawahi kutengeneza kitu fulani, basi unamtumia kwa njia ya WhatsApp, anaangalia, basi mnaendelea kupiga.
Of course, mitandao ya kijamii mimi natumia sana kuposti biashara zangu. Kitu kikubwa ambacho mimi natumia sana mtandaoni, nasambaza biashara yangu, watu waione, jamii wajue nini mimi nafanya. Ndio kitu kikubwa sana ambacho nafanya mtandaoni. Na pia mtandaoni napenda sana kuangalia kuna taarifa zile tuseme tujue dunia yetu wapi inaenda. Tujue mambo gani ambayo yanafanyika duniani, ni hivyo.
Na mara tu mitandao ya kijamii zikatoweka duniani, wewe kama mtumiaji utajisikiaje na ni kwa nini?
Nitajisikia vibaya kwa sababu itakuwa imekosti mambo yangu mengi sana. Kwa sababu ukiangalia mtandaoni, mimi yani asilimia kubwa ya biashara yangu inafanyika mtandaoni. Sasa tukisema seme internet ikate kabisa, kiukweli maisha yatakuwa ni magumu. Kwa sababu kazi zangu nyingi nafanyia mtandaoni. Watu wengi au wateja wangu wengi wao wapo nje ya mikoa. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana ambapo atahitaji kitu. Mfano tuseme akisema hivi, nionyeshe bidhaa zako ambazo zipo. Itakuwa ni vigumu kwa mimi kusema nimtumie kwa sababu internet imekata. Kisema hivi kuchukua simu ndogo kusema kuna utatuma na hapo haiwezekani, labda kama utamwandikia tu kwa maandishi hivi. Lakini kiukweli inakuwa ni vigumu.
Okay, sawa. Ushauri wako ni upi kwa watu wengine wanaotumia mitandao za kijamii?
Ushauri ni kwamba watu ambao tunatumia mitandao ya kijamii tuzitumie vizuri, seme itusaidie hapa leo na kesho.
Okay, asante.
Sawa, asante.